Sikilize watu wanachoomba. 41. Sasa ee Bwana Mungu, mahali hapa, ee Bwana Mungu wangu, uondoke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako, makuhani wako, ee Bwana Mungu, wavikwe wokovu, watakatifu wako na washangilie mema. Ee Bwana Mungu, usirudishe nyuma uso wa masihi wako, uzikumbuke fadhili za mtumishi wako Daudi. Sasa tunaenda sasa kwenye kumbuka. Jibu linakuja sasa. Watu wameomba. Unapoomba utajibiwa. Lazima ujibiwe. Unapoomba lazima ujibiwe. Sasa wewe unaangalia kalenda kwamba niliomba mwaka fulani Mungu hajanijibu. Wewe unahesabu miaka, lakini kwa Mungu miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa Mungu miaka 1000 ni sawa na siku ngapi? Moja. Na siku moja ni sawa na miaka 1000 kwa Mungu. Kwa hiyo Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengi wanavyodhani anakawia. Kwa hiyo hakawii. Tuangalie sasa sura ya 7 mstari wa kwanza. Kuna kitu pale. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7. Tuangalie haya maombi sasa yanaanza kazi. Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu tukufu kwa Bwana na kuijaza nyumba. Lakini makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata chini sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, Bwana, kwa kuwa Bwana ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo mfalme na watu wote waliotoa dhabihu mbele za Bwana, Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndipo mfalme na watu wote waliofanya wakfu nyumba ya Mungu wakasimama makuhani sawasawa na malinzi yao, Walawi pamoja na vinanda vya Bwana walivyoifanya Daudi mfalme, ili kumshukuru Bwana, na kwa maana fadhili zake ni za milele. Hapo aliposifu Daudi kwa mikono yao, nao makuhani wakapiga panda mbele yao, nao Israeli wote wakasimama. Tena Sulemani akaitakasa behewa katikati iliyokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa kuwa hapo ndipo alipotoa sadaka za kuteketezwa na mafuta ya sadaka za zamani za amani, kwa sababu ile madhabahu ya shaba aliyoifanya Sulemani haikutosha kuzipokea sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na za mafuta. Basi wakati ule Sulemani akafanya sikukuu na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana, toka maingilio ya Hamati mpaka kijito cha Misri, muda wa siku 7. Hata siku ya 8 wakaita kusanyiko makini, kwa maana walishika kuitakasa madhabahu siku ya 7 na sikukuu siku ya siku 7. Akawaruhusu watu waende hemani kwao siku ya 23 ya mwezi wa 7, wakifurahi na kuchangamka mioyoni kwa wema wote Bwana aliyofanyia Daudi na Sulemani na Israeli na watu wake. Katika ibada watu hufurahi. Hakuna mtu mmoja anayekwazika. Hakuna mtu atakayejisikia vibaya. Walipoanza, Mungu alipoanza kuwajibu, aliwajibu kwa moto, kwa kushusha moto na kuanza kuteketeza zile dhabihu alizokuwa ametoa sadaka. Kumbuka kondoo 22,000. Mstari wa 7. Mstari ng'ombe 22,000.
Kondoo 120,000. Tutakuja kuvichanganua baadaye. Hapa walikaa siku 7 wakipiga kazi, wakipiga maombi. Sisi tulikaa masaa 24 tutatorokana. Wengine wakatoroka. Sijui labda wengine hawatatoroka. Sababu mimi na huku, mimi na uzuru huu, na yeye na uzuru huu, na huyu na uzuru ule. Lakini tukianza maombi siku zote uzuru ulikuwa mwingi. Hata sasa hivi tukianza maombi ya kuendelea, uzuru utakuwa mwingi. Na yule atakayetoa uzuru ndiye mwenye shida kubwa kuliko wote. Kwa Israeli hakuna aliyetoa uzuru. Ibada makini haina udhuru. Ibada makini nasema tena haina udhuru. Ibada makini ni ya Mungu mwenyewe. Anapokea sadaka za watu, halafu anapokea na mahitaji ya watu, anapokea shida za watu, na anapokea mawazo ya watu, anapokea mahitaji ya watu, na anajibu mahitaji ya watu. Mungu anawapenda watu, na ndio maana mahitaji yao anayachukua na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo Mungu sio mara moja kujibu kwa moto. Hata wakati wa Eliya Mungu alijibu kwa moto. Moto ulishuka ukateketeza nini? Yule ng'ombe. Moto ulishuka. Kwa Mungu sio ajabu. Hata wakati ule wa Gideoni, wakati wa Waamuzi, watu walitengeneza mwanambuzi, moto wa Bwana ukashuka, teketeza yule mwanambuzi. Halafu cha ajabu sana, malaika wa Mungu aliingia kwenye moto ule akaondoka. Siku moja tulifanya ibada hapa kuanzia asubuhi saa 2:30 mpaka saa 3 usiku. Ilikuwa Jumapili. Sijui kuna mtu anakumbuka kati ya wale waliokuwepo. Tulifanya ibada hapa, Mungu alishuka hapa, tuliunganisha ibada mpaka saa 3 usiku, hatukuchoka. Kama miaka kadhaa iliyopita hapa. Tukimtafuta Mungu, wewe ukimtafuta Mungu, mimi nikimtafuta Mungu, Mungu anaonekana, Mungu anajibu, anajibu kwa wakati wake. Wakati unaposema haiwezekani, ndipo Mungu anapojibu. Sulemani wakati ule yeye ana wake 700 na masuria 300, lakini sadaka yake ni kubwa, ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000, 120,000. Kwa hiyo sadaka yake ni kubwa. Lakini siku hizi ni rahisi mno. Siku hizi hakuna cha ng'ombe wala chochote. Siku hizi ni unyofu tu wa moyo, kutubu dhambi, kuomba toba, ndipo ibada ya kweli inapofanyika. Na ibada ya kweli ikifanyika ndani ya moyo. Sijui wenzangu, hamna wivu wa ibada hii, ibada yenye nguvu? Wenzangu ninyi hamna wivu ili muwe na ibada kamili, ibada ya nguvu ya Mungu. Pepo haliingii, wala gonjwa haliingii, wala njaa haipo. Nilinusanusa miaka ya nyuma kwenye biashara, kama sisahau, nimefanya biashara miaka 20 na kama sio na tatu ni 25. Nakumbuka anayesikia njaa ni mwana. Uongo kweli? Anayesikia njaa ni maskini. Mimi kitambi hiki wala sisikii njaa. Nikipata maji yangu nikipiga hivi, oh, mchana unaenda, ila nikifika sehemu yenye chakula nakula kama sitokula tena. Lakini chakula hakikuweza kunizuia kufanya kazi mpaka leo hii tunapozungumza kwenye ibada, chakula kimenizuia kwamba oh, tazama sijanywa chai, sijui nimechelewa kwa sababu ya chai. Sichelewi kwa sababu ya chai.